Zoezi letu ndio limeanza rasmi kwenye kuweka namba kuanzia leo, tukianzia na hapa. Kwa hiyo maanake baadaye litasambaa huko mitaani, kila jengo, kila nyumba upate namba yake, na kila mtaa upate jina na upate kuandikishwa kama sehemu ya anwani. Lengo ni kwamba sasa hivi tunaenda kidijitali zaidi, maanake hii mitaa baadaye itaingia hata kwenye mitandao sensa, kwa sababu maandalizi haya ndio yanapelekea kwenye ukamilishaji wa zoezi la sensa litakalofanyika wakati fulani kwenye mwezi wa 8 huko. Kwa hiyo tujitahidi tufanye kazi kwa bidii na kwa weledi kuhakikisha kwamba kazi hii inaisha kwa wakati ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Na ikikamilika kwa wakati, maanake tunaandaa utaratibu wa kwenda kufanya sasa zoezi linalofuata. Kwa sababu lazima hivi vyote viingie kwenye mfumo. Vikishaingia kwenye mfumo ndio tayari maandalizi ya sensa nayo yanaanza. Kwa hiyo tujitahidi tufanye kazi kwa bidii, kwa weledi, kuhakikisha kwamba haturuki jengo, haturuki mtaa, kila kitu, haturuki kiwanja. Maanake na viwanja na mashamba vyote lazima viingie kwenye mfumo.
Zoezi la anwani ya makazi katika halmashauri ya wilaya ya Tarime lilianza tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2022 kwa kuunda kamati zote zilizotakiwa kufanya kazi ya mfumo wa anwani za makazi katika ngazi nne: ngazi ya wilaya, ngazi ya halmashauri, ngazi ya kata, ngazi ya kijiji. Ngazi hizo zote zilijengewa uelewa juu ya mfumo wa anwani za makazi pamoja na wataalamu wengine wanaofanya kazi ya ukusanyaji wa taarifa na kusajili taarifa za anwani za makazi kwenye mfumo wa NAPA. NAPA ni National Physical Address. Shughuli zilizotakiwa kutekelezwa ili kukamilisha zoezi la anwani za makazi: moja ni kuainisha majina ya barabara na vitongoji ambapo zoezi hili lishakamilika, kubainisha idadi ya nyumba, majengo kwa kila kitongoji, kuhesabu na kupata idadi kamili ya nyumba, jengo, viwanja na mashamba, kuweka namba za nyumba, jengo, kiwanja na mashamba kwa kila kitongoji, ambapo leo ndio uzinduzi katika halmashauri ya wilaya ya Tarime.
Lakini pia tunampongeza mkuu wa wilaya ya Tarime kwa kuona kwamba sisi tuwe wa kwanza katika kuzinduliwa jengo letu hili la kituo cha forodha cha pamoja cha Sirari kuwa namba moja, kwa sababu ndio lango la kwanza kabisa kuingia katika nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana, na inatoa wito kwa wakazi wote wa Tarime, wa Sirari na wananchi kwa ujumla wa Tanzania kwamba tuunge mkono hizi jitihada za serikali, kwani manufaa ni makubwa sana na wala kusiwe na upinzani wa aina yoyote. Tushirikiane na serikali kwa pamoja na tushirikiane na viongozi wa wilaya, halmashauri.